Kwa tu hivyo. Aha. Nikimbizana na hizi messages zilizobaki tuone kama tunapambana tunaziweza. Anasema nafurahi kuwa hapa kujifunza. Nimefunguliwa sana kwa mafundisho haya, lakini kuna kitu bado sijaelewa. Kwa nini mnaitana Kristo? Wow. Kwa nini mnaitana Kristo? Kwa nini mnaitana Kristo? Kristo ni jina la cheo. Kristo ni jina la cheo. Cheo cha mwana wa Mungu. Ukishakuwa tu wewe ni mwana wa Mungu, ukajulikana tu wewe ni mwana wa Mungu, cheo chako ni Kristo. Ndio maana sisi tunasema, tunajiita Kristo Caesar Masisi. Na bila shaka kama vile Yesu ambaye naye hakuogopa kujiita Kristo Yesu. Ni sawa sawa kabisa. Ni sawa sawa kabisa. Nitasoma scripture mbili hivi tuiweke hii sawa, kwa sababu hii ni msingi sana. Waefeso. Nitasoma Waefeso 4, mnaifahamu, tuisome leo tena. 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo hichi ni cheo, lakini pia ni kimo. Kukua. Unakuwaje kuelekea kwenye Kristo? Kufahamu, kumfahamu mwana wa Mungu. Utakapokuwa unamfahamu sana mwana wa Mungu, unakuwa katika kimo na cheo cha juu, kimo cha juu kabisa ambacho utakutana nacho kinaitwa Kristo. Kwa hiyo ukishajipata kwamba we ni mwana wa Mungu, unafika katika hiki cheo cha Kristo. Kwa hiyo sisi mitume, walimu na kadhalika, kazi yetu sisi ni kukupeleka kufikia kwenye cheo cha kimo cha Kristo. Kwa hiyo kama na wewe hujatambua hichi, maanake ni kwamba ufahamu wako bado hujamfahamu mwana wa Mungu. Siku utakayomfahamu mwana wa Mungu, utakuja kugundua kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu. Eventually wewe ndiye Kristo. Kwa hiyo hebu kaa katika huo mkao, kubali kwanza, wala usikimbilie kwenye Kristo, uko mbali sana, unaweza ukatapika chakula kikaingia kingi. Kubali tu kwanza wewe ni mwana wa Mungu. Ukishakubali wewe ni mwana wa Mungu, jizoeshe kuwa wewe ni mwana wa Mungu, na hicho kitu kizoee tu polepole, wewe ni mwana wa Mungu. Lakini nenda mbali zaidi sasa, kuzoea kwamba wewe ni mwana wa Mungu na cheo chako ni Kristo. Kwa hiyo uanze kujiita Kristo fulani, uone vile unavyoheshimika katika ulimwengu wa roho. Yaani usiombe Kristo wakati ametambua yeye ndiye Kristo. Wakati anapita mtaani, mapepo yote yalikuwa yanapiga kelele, yanasema tunajua we ni nani, tunajua we ni nani.
Tunajua wewe ndiye mwana wa Mungu. Tunajua wewe ndiye Kristo. Nimalizie na scripture moja. Mathayo. Leo tunaenda polepole afu umetulia sana. Tujifunze tu hivi hivi. Mathayo 16 nafikiri. Sikia hii, Mathayo 16 mstari wa 13. Sikiliza hichi kitu. Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu hunena kwamba mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? I like this. Yesu na ni Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo. Kumbuka tunamuongelea mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu tunamuongelea. Akasema, wewe ndiye Kristo. Unaona hili neno? Wewe ndiye Kristo. Hakuishia hapo. Mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Kristo maana yake ni mwana wa Mungu au mwana wa Adamu. Sila. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri huna shaka tena kujiita Kristo. Sio mimi tu kujiita Kristo au sisi kujiita Kristo. Wewe mwenyewe uliouliza swali. Najua sasa kuanzia leo utakuwa unajiita wewe ni Kristo fulani. Nitatamani uniandikie message hapa useme mimi ni Kristo fulani. Yaani taja hivyo hadi mbingu itikisike kwamba kuna mtu mmoja amejua kweli ya Mungu kwamba yeye ni mwana wa Mungu na kwamba yeye ndiye Kristo ulimwenguni. Unajua ulimwengu wote unasubiri. Ngoja nikusomee hii nyingine. Ngoja nikusomee hii nyingine. Ngoja nikusomee hii nyingine. Nitasoma kwenye Warumi. Ngoja nikusomee hii nyingine. Yaani hase. Sikiliza, sikiliza, sikiliza Warumi. Sikiliza Warumi. Warumi 8 nitasoma kuanzia 19. Sikiliza, sikiliza. Anasema kwa maana viumbe vyote, nasoma Warumi 8:19. Anasema kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote vinasubiria kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Wanafunuliwaje wana wa Mungu? Wajipate, wajijue kwamba wao ndiye Kristo. Sikiliza, sikiliza, turudi pale kwenye Mathayo. Turudi pale kwenye Mathayo uone kitu fulani. Uone kitu fulani. Sikiliza, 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 sikiliza. Yesu akajibu, mstari wa 17. Unasikia? Ngoma iko hapo. Mstari wa 16 akasema, 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haviwezi, au mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo watu wengi mpaka leo hawajajua kwamba wao ndiye Kristo kwa sababu wanasikiliza mwili na damu unavyozungumza, wanasikiliza taasisi za dini zinavyozungumza, hawataki kumsikiliza Baba anavyozungumza. Kwa hiyo Yohana, nani Petro anaambiwa, Bar-yona, wewe Bar-yona, Petro, nakwambia hivi, hichi kitu hujafunuliwa na damu na nyama, bali Baba ndio akakufunulia kugundua kwamba wewe ndiye Kristo. Sikiliza hapa mbele kilichotokea. Sikiliza hapa mbele kilichotokea. Ah, Jesus. Come on, man. Sikiliza hapa mbele kilichotokea. Sikiliza. Oh, Jesus. Pa, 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 pa.
Sikiliza, sikiliza. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu wa mbinguni. Nami, sikiliza sasa, nami sasa Kristo anasema nini kinatokea baada ya kuwa umefunuliwa kwamba wewe ndiye Kristo? Maana huyu Yohana Petro alisema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aha, sasa hivi tunaenda kwenye level nyingine. Acha ile level yao walioenda. Sisi tuna level ya kugundua kwamba mimi ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani wewe ulionitumia message na wewe unanisikiliza na mimi tunajigundua kwamba sisi ndiye Kristo wana wa Mungu aliye hai. Sikiliza kinachotokea. Sikiliza kinachotokea. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu wewe ndiye Petro. Let's talk about this man. Wewe ndiye Petro. Maana yake nini? Mwamba. Kwa nini amekuwa mwamba? The rock. Kwa nini amekuwa mwamba? Kwa sababu amegundua tu mwana wa Mungu ndiye Kristo. Na siku za mbele tu aligundua kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu na akagundua kwamba yeye ndiye Kristo. Kwa hiyo anasema wewe ndiye Petro. Anasema maana yake wewe ni mwamba, na akasema na juu ya mwamba, yani Petro, nitajenga kanisa. Nitajenga kanisa. Wala sikia sasa, sikia sasa. Ndio maana nisema, yani ukishagundua kwamba wewe ndiye Kristo, nini kitatokea? Wala malango ya kuzimu haitalishinda. Yani kuna mambo mengi ya kuzimu ambayo yanawapiga watu vibaya mno, ila kinachowasumbua ni kimoja tu, hawajajipata kwamba wao ndiye Kristo duniani. Ukishajipata kwamba wewe ndiye Kristo duniani, hakuna kitakachokupiga. Nini kitakupiga? Hakuna kitakachokupiga. Kwa nini hakitakupiga? Sikiliza mstari wa 19. Nami nitakupa wewe pa. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Yaani unajua watu wanatafuta ufalme wa mbinguni, kumbe kuna namna. Let me see kama nina funguo hapa. Yes, I have, na kaki hapa. Nami nitakupa wewe funguo ya ufalme wa mbinguni. Fikiria, mimi sijui wewe uliotuma hii message unaitwa nani bwana? Mimi sijui ni nani unaitwa. Yamkini labda umeshanitumia jina hapa nitazame. Natamani ningeona jina lako nikwambie kwamba sasa Kristo anakuambia bwana, chukua funguo hii ya ufalme wa mbinguni. Yaani kwamba ngoja nisimame bwana, ngoja nisimame, haya mambo yanataka kusimama haya. Yaani kwamba nimeshika funguo. Nisikilize. Nimeshika funguo ya ufalme wa mbinguni. Alafu hii funguo ya ufalme wa mbinguni sio kwamba nitakuwa natembea nayo tu nimeshika namna, natia na mfukoni. Yaani maana yake iko katika uweza wangu. Yaani nikitia katika mfuko hivi maana yake iko katika uweza wangu. Yaani wakati wowote naweza nikakutana na yeyote nikamwambia, "Halo, habari gani bwana? Kwema. Vipi, unahitaji kuingia mbinguni?" Yaani nimehangaika, nimeshafunga muda mrefu, nataka kwenda mbinguni. Nasema njoo. Chui, nafungua, naambia ingia. Alafu nafunga, chwa, alafu narudisha mfukoni. Hivi mmeshawahi kufikiria kufikia hapo? Au tunafikiriaga tu utoto tu wa kwenda kupakwa mafuta, sio kwenda kuchukua chupa za maji, sio kubeba chumvi, sio kufanya nini. Amfikirie yale mambo makubwa ambao Baba ametupa. Sikia anachosema. Anasema nami nitakupa wewe funguo ya ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungia duniani litakuwa limefungiwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote kwamba yeye ndiye Kristo. Ai! Kwamba yeye ndiye Kristo. Yaani kwamba mziki wote, mchezo wote tunaocheza hapa uko hapa tu, kutambua kwamba yeye ndiye Kristo. Kwa nini aliwakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote? Kwa sababu alikuwa anataka Wayahudi wafe. Kwa sababu mtu yoyote ambaye akigundua kwamba yeye ndiye Kristo afe. Na shida yake ilikuwa wafe. Washenzi wameikataa sabato yangu, pumbavu, kufeni huko mbali. Iko hivyo. Muda umetuishia, sio nikimbie dakika moja hizi zilizobaki.